Jesus. Naomba nyosha mkono wako wa kulia juu. Thank you. Bwana Yesu, asante kwa sababu mikono iliyonyosha sasa hivi. Naileta kwako sasa kwa ajili ya kupokea neema kutoka juu. Mikono yetu ni kweli saa ingine haikustahili sana, lakini kunyosha kwetu mikono si kwa sababu ya utakatifu mkubwa tulio nao, bali ni kusurrender kwako, ni kusalimu amri kwako kwamba ndiye mkuu wa yote, ndiye Bwana. Kwa mikono hii naomba ipe neema, achilia uponyaji ndani yake, achilia muujiza kwenye mikono hii. You are the Lord and the King. Ligose kanama kuliterebesono. Thank you, Jesus, for touching these hands, Lord. That now, whatever they are going to touch, miracles are going to happen through their hands. Na lagose kelino. I want to give you glory and honor. You are the Lord. Anything from you are coming to us and are received by faith. Now we believe raising up our hands is one way of confirming that we believe you are the Master. Thus I pray, may you bless their hands. Give them grace that whatever they touch, according to the instruction your minister is going to speak out, God, you are going to act upon it and heal them and make a miracle, make a surprise for them, for your glory. In Jesus' name, amen. Thank you. Sasa kila mmoja palipo, wewe ulioko nyuma, utatamka. Nataka kuona kila mmoja yuko busy kusema maneno ya kukataa kile unachokikataa ambacho hukitaki. Na iwapo ni swala la afya, unaweza kugusa sehemu, lakini kama sehemu yako huenda si rahisi kugusika, shika kichwani, au ni jambo ambalo ameni kifuani, jambo ambalo ni la halipo hapo, pia unaweza la rohoni, pia unaweza kufanya hivyo. Lakini pia unaweza kulinyoshea kidole. Mikono yako sasa ni ya miujiza. Mikono yako sasa ni ya ajabu. Nilipokuwa Iringa, kuna mtu akasema nataka mzee wa kanisa kuwepo. Nikasema nataka shemasi. Akapatikana mmoja akaja. Sikuuliza una kiroho kiasi gani. Nikasema gusa mkono wangu huu. Ukigusa.